Pendo, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mama wenzangu, mabinti. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Nanyenyekea tena kuja mbele yenu na neno la kumtia moyo mama mwenzangu, binti wa Yesu, na hata vijana wadogo ambao wanatufuatilia, tunapeana moyo katika hii safari ya kwenda mbinguni. Tukumbuke hii njia ni nyembamba iendayo uzimani, Mathayo 7:13-14. Nazungumzia tukubali kulipia gharama, gharama ya kufunguliwa. Gharama ya kufunguliwa, mpendwa. Hebu tuombe. Takatifu, tunasema asante kwa yale ambayo tunakwenda kushirikiana wakati huu, kwa neno hili ambayo umeliwekea mzigo ndani yangu, kwa maana unanikumbusha kwamba yuko mama mwenzangu, yuko binti anayekutafuta, ambaye anahitaji kutiwa moyo, anahitaji kupata nguvu ya kusimama na kusonga mbele katika hii safari. Na Roho Mtakatifu, ukijua mimi ni mwanadamu, nimeumbwa na udongo tu. Bwana Yesu, tumia kinywa changu, tumia ufahamu wangu, tumia macho yangu, tumia vifaa vyote vinavyotumika kutoa ujumbe huu, viwe chini ya mamlaka yako, na yule anayesikia Bwana akapokee kile anachokihitaji sawa sawa na safari yake katika wewe. Na kama yupo ambaye bado hajafanya uamuzi wa kumaanisha, wa kuokoka kwa maisha yake, awe kwenye safari, awe andiko kwenye kitabu cha uzima, awe katika safari wala anayoelekea kwenda mbinguni. Bwana Yesu, ninaomba sema na moyo wake Bwana, achukue hatua, achukue hatua leo na sio kesho. Kama yupo aliyerudi nyuma na amekata tamaa, akijua kwamba kikweli anahitaji kufunguliwa na amefungwa, Bwana Yesu sema naye. Hupendi nafsi za watu zipotee, bali wote wawe na uzima wa milele. Nasema asante katika jina la Yesu, tukiomba na kushukuru. Amina, amina. Mpendwa, kuna swala na jambo la kufunguliwa. Ninaomba waniwie radhi. Kuna wale ambao ujumbe uliopita kwamba mtu akiokoka anahitaji kufunguliwa, wapo wachache waliokwazika. Ngoja niseme tu, mpendwa, Bwana Yesu akubariki kama kwa kundi hilo ulikwazika, lakini mi naomba tu nikukumbushe kuna aliyekuja akalalamika kwamba sio sahihi. Niseme tu mpendwa, piga magoti, umshukuru Mungu, kwa maana hujapitia na hujakutana na watu wanaompenda Mungu kweli kweli na wanapitia pagumu. Kuna mtu alisema, kama umefungwa, eti umeokoka na bado umefungwa, wewe hujaokoka kweli. Anamquote, anasema alichosema mchungaji wake. Mpendwa, nyamaza. Wewe omba tu, omba. Ila ule ujumbe, kuna watu uliwasaidia, kuna watu uliwafungua. Tuendelee. Nitaendelea kuwaombea wa hao. Tafadhali usiandike chochote kwa sababu sitakujibu. Kazi ya Mungu ni nyingi sana. Hizi siku ni za mwisho na wakati umekwisha. Kila mtu na asimamie kile Bwana alichompatia, kwa maana kila mtu kweli atajibu kwa kile ambacho alisema na kile ambacho hakusema. Tuendelee na ujumbe wa leo. Mpendwa, tukiokoka ni kweli Yohana 8:36 inasema, basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Ujue kitendo cha kuwekwa huru, kuna hatua ya kuwekwa huru, alafu mtakuwa huru kweli kweli. Mtu anaweza akapokea hili neno amelisikia, lakini hili neno kwenda kuingia ndani yake kutenda kazi, nakwambia ni hatua. Nakwambia yule mtu akilisikia tu hivi na hajafanya mabadiliko kwenye maisha yake, huyo mtu hatakuwa huru. Huo ndio ukweli halisia. Ndio tunarudi kule kule. Unakuta mtu ameokoka na mpenda Yesu, lakini hajafunguliwa. Kuna hatua. Ndio maana watu wa Mungu, mimi ninaleta maneno haya kumpa mtu moyo, lakini mwisho wa siku Mpendwa, usipochukua Biblia yako wewe ukaifungua kila siku na upende kuifungua zaidi ya mara moja. Kama nafasi yako ni mara moja tu kwa siku, hakikisha unaweka muda wa kutosha, unatulia na Bwana. Usipofanya hivyo, wewe utakuwa ni mtu wa kuhitaji kufunguliwa kila siku na umeokoka. Na hatari yake iko wapi? Hatari unajikuta unadhania uko kwenye njia ya kuelekea mbinguni, kumbe ulishatoka zamani. Utadhania jina liko kwenye kitabu cha uzima, kumbe halipo. Na ole wangu watu kama mimi, kama nina njia ya kusema nikampa mtu moyo. Unajua kuna mwingine tunakutana naye, tunaongea ana kwa ana, kuna mwingine tunapigiana simu, tunaongea ana kwa ana, lakini kwa mimi hii ni njia ya kumfikia yule mtu ambaye hatuwezi kuongea naye kwa simu na hatuwezi kuongea naye ana kwa ana. Anapata neno linampa moyo. You know what? Hebu nipambane. Hebu niache kujiendekeza. Hebu niache uzembe. Anakaza mwendo kwenye safari ya kumfuata Yesu. Asikudanganye mtu hapa duniani. Kuna kufungwa, na katika kufunguliwa kuna kulipia gharama. Kuna kulipia gharama. Dalili gani mtu umefungwa? Yaani whether umeokoka au hujaokoka, utajua umefungwa kwa sababu maisha yako hayaendi sawa. Yaani huna amani, huna furaha, una mateso. Kuna mateso ya kimwili, ya kiroho, ya kijinsi, ya kinini, emotional, hisia zako, hulali vizuri, huna afya njema. Yaani kuna yale ya kawaida tu, unapitia mapito ya kawaida tu, labda unaumwa kwa muda, lakini ni kuongeze imani, ukatae kukubali hali ya kuwa huna ushindi. Upite mapito basi na yaishe. Sio mapito ya kuchukua mwaka. Hulali, kwa maana gani hulali? Aidha upati, kuna watu nawafahamu hawapati usingizi. Ati mpaka anywe vidonge kupata usingizi. Mwingine akilala anaota ndoto chafu, ndoto anateswa, ndoto anafanyiwa udhalimu. Hizo ni dalili za kufungwa. Kuna mwingine ameokoka, anampenda Yesu, anatoa fungu la 10, anatoa sadaka, lakini pesa yake akishika, akikamata tu pesa hivi, ni vita, misiba, magonjwa, shida, kukopwa, ni yeye. Mpendwa, usikubali hiyo hali ukasema, hii ndicho nilichoitiwa, lakini unakuta mwisho wa siku hujafikia yale malengo ambayo Bwana amekupangia. Kuna vitu fulani kama ukiwa umefungwa kiuchumi, kuna wajibu fulani wa kuendeleza kazi ya Bwana utakuwa hujatimiza kwa sababu huna uwezo. Kuna ndugu zako na watoto wako watakuwa wana uchungu, kuna watu watamdharau huyu Yesu wetu tunayemfuata kutokana na mapito yale ya kiuchumi ya maisha tunayopitia. Kwa hiyo usikubali hali ya kuwa kuna vifungo na mateso. Kuna mwingine sio makosa yako, kuna mwingine imetokea tu bahati mbaya, labda uliolewa wakati hujamjua Yesu. Sasa uliolewa katika mazingira mengine. Ina maana sasa hivi inabidi unapitia changamoto fulani katika ndoa. Sasa mpendwa, gharama ipo ya kufunguliwa. Mwingine huo ndio msalaba. Huo ndio msalaba kwamba nini? Ujue sio kila mtu. Tunawaombea ndugu zetu ambao hawajaokoka waokoke. Tunawaombea wapendwa wetu ambao hawajaokoka waokoke. Ujue sio kila mtu ataokoka. Hii sio kumkatisha mtu tamaa. Wapo watakaookoka, lakini tukubali kuna wengine ambao wataamua wenyewe hawataki kuokoka. Sasa mpendwa, ni jinsi ambavyo unapitia. Gharama ya kufunguliwa inaanzia na kukubali kwamba mimi nahitaji kufunguliwa. Unajua kuna mwingine ile hali yake ya kujiweka kwamba mimi nimeokoka Bwana, mimi sihitaji hayo. Hayo ni ya watu wa aina fulani. Ile tayari ni kikwazo. Mtu akikubali kwa kweli mimi ninachopitia hapana, ninahitaji kufunguliwa. Ninahitaji, kuna kitu sijakielewa. Kuna kitu sijakifahamu katika hii safari. Nina mapungufu mahali.
Kwa nini Biblia inasema hivi lakini mimi napitia hivi? Sasa sijasema kwamba kupitia majaribu au mateso hiyo kila mtu wa Mungu atapitia mpaka Yesu, siku ya Bwana Yesu akirudi, au siku nyakuo ukifika, au siku tukiitwa kutoka hapa duniani, kuna mapito tutapitia. Lakini kuna ile hali ambayo unaona hapana, hii hapana, hii imezidi kuliko. Usikubaliane na hiyo hali. Anza na kukubali. Hapo ina maana nini? Tunaweka, wazungu wanasema tuna put our pride down. Weka kiburi chini. Weka hali ya yani kukataa hali kama una denial kwamba mimi sio hivyo bwana. Mimi hivyo? Hapana, mimi sio hivyo. Hapo tayari utakuwa umejifungia. Ule msaada ambao Bwana Yesu yani ametupa kila tunachohitaji. Mateso yaishe, kufunguliwa kuishe. Sasa inabidi kuchukua hatua. Usipochukua hatua, ni itakuwa hivyo hivyo, haitabadilika. Ni sasa uko na sehemu iko chafu, nguo iko chafu. Kuna hatua zinatakiwa hiyo sehemu iwe safi au nguo ile ikawa safi. Kiukweli kufunguliwa kupo. Na katika hii kufunguliwa nitaongelea pia tahadhari. Kuna kufunguliwa, kuna hatua sisi kuchukua. Unakubali unahitaji kufunguliwa, alafu unachukua hatua sahihi. Unajua kuna hatua zisizokuwa sahihi. Yaani hatua zisizokuwa sahihi unaenda kujifunga wewe vibaya zaidi. Of course huwezi kusema hatua ya kufunguliwa uende kwa mganga kienyeji, uende kwa hawa manabii, utafute shortcut. Ukiona umeenda kwa nabii, tunawaita manabii wa uongo, eti akubandikie tu mkono hivi shida iishe, alafu wewe uende zako, hujui andiko, hujaelewa chanzo cha hilo tatizo, ili uzuie kama kuna upande wa kuzuia. Hujaongezeka katika kumsogelea Bwana zaidi, yani maana katika neno, maombi, kufunga, kunyenyekea mbele zake. Ni sawasawa umetwanga tu maji, kwa sababu mara nyingi pepo akitolewa anavizia vizia yule mtu aliyefunguliwa, anavizia vizia. Kama asipomngojea nje ya kanisa, atamfuata maeneo yake ya uzoefu, nyumbani, namwangalia, ukafunguliwa kweli, ngoja nione kama kuna mabadiliko. Huyu kuna vitu vya kufanya kuzuia wewe ile hali ya kufungwa uondokane nayo, na hata kama ikithubutu kujaribu kurudi haikai. Hebu tuangalie Isaya 49, 24 mpaka 26 inasemaje? Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake? Au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Naam, Bwana asema hivi, hata jeshi la wafungwa wake aliye hodari watapokonywa mikononi mwake, na mateka yake aliye jabari wataokoka. Kwa maana nitateta na yeye atetaye nawe, nami nitawaleta wana wako, waletea wana wako wokovu. Naongea na mama mwenzangu hapa, naongea na binti wa Yesu hapa. 26 inasema, na hao wanaokuonea nitawalisha nyama yao wenyewe, nao watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe, kama kwa mvinyo mpya, na wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni Mwokozi wako na mkombozi wako, ni mwenye enzi wa Yakobo. Hili andiko, unaona kuna mateka ambao wanatakiwa wapokonywe kwa aliye hodari. Aliye hodari si ndio kawashikilia? Yaani huyo anaitwa jabari. Bwana hizi ahadi alizotoa mstari wa 25 za kwamba atateta na yeye atetaye nawe, na kwamba nitawaletea wana wako wokovu. Wewe mtu asikudanganye. Kuna hatua za mtu kuchukua hili andiko likatimia, hii ahadi ikatimia kwa mtu. Usidanganywe eti kwamba ukishaokoka yote yameisha. Ni kweli yote yameisha. Ni kweli yameisha. Yameisha. Yaani ile hali ya kutokuwa na access na njia na namna na jinsi Ya kuwa katika ile barabara, njia nyembamba, kuwa na access na msaada wa Bwana. Hali ya kuwa katika hali ya upotovu, kuangamia. Ile hali inaisha ukiokoka. Lakini kubaki kwenye ile njia inabidi uamue na uchukue hatua. Tena sio kwamba kila wiki unapoenda tu Jumapili kanisani, ni kila siku, kila saa, kila dakika, kila sekunde. Ukiona mstari wa 26 ameendelea kutoa ahadi na kutoa maelekezo ya vile vitu atakavyovifanya. Lakini anasema wote wenye mwili watajua ya kuwa mimi Bwana ni. Inabidi Bwana Yesu awe mwokozi wako, awe mkombozi wako. Na maana kama mtu unahitaji mkombozi, na maana kuko na kukombolewa. Upokee wokovu, usizubae ukishapokea wokovu. Pambana ulijue neno la Mungu, ujue unatakiwa kuishi vipi, mabadiliko unatakiwa kufanya ya ndani na ya nje fanya. Dhambi umeamua kuacha. Ina maana ile dhambi haina maana dhambi nyingi zitarudi, zinajaribu kukunyemelea, kukurudisha. Utapambana nazo vipi? Uwe na mkakati thabiti na umaanishe kukwepa hizo dhambi. Vinginevyo utajikuta jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima leo, kesho kesho kutwa halipo. Asikudanganye mtu. Kuna watu wanafundisha hasa nchi za magharibi na nchi zingine, eti ukishaokoka basi imetosha. Huna haja tena ya kutubu, huna haja ya kufanya chochote, wewe una tiketi ya kwenda mbinguni. We, usidanganywe na maneno kama hayo. Tafuta kujua neno la Mungu. Ina maana tafuta mchungaji. Tafuta mchungaji anayechambua neno la Mungu sawasawa, anayesimamia utakatifu, hachakachui injili, yani hacompromise kwenye kanisa lake. Usidanganyike. Usidanganyike. Kumfuata Yesu kuna gharama, kufunguliwa kuna gharama. Ndicho maana ametuambia kwenye Mathayo 16 mstari wa 24 na 25. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, anifuate. Kuna kujikana, kuna kujitwika msalaba. Ina maana kila mtu anaokoka kuna msalaba. Unajitwika, umebeba ule msalaba, unamfuata Yesu. 25 anatuelezea zaidi. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Hapa kuokoa nafsi manake nini? Unataka kuiokoa nafsi yako, wanadamu wasikuone wewe wa ajabu, wasikuone mshamba, usijitese sana na kufungafunga chakula. Yani nafsi yako unataka uifurahishe, usipate ma stress ya kufanya mikesha mikesha usiku, unaomba kuamka saa 6, kati ya saa 6 na saa 10 unaomba. Yani nafsi yako unaiengaenga, unaidekeza dekeza. Utaki uonekane wewe wa ajabu mshamba, utaki uonekane wanaita radical, siasa kali, mlokole, mshamba. Utaki kuvaa kwa heshima, usionekane mtu wa zamani, umezeeka, uweki tena mapambo, usuki tena nywele, upaki ma makeup ulikuwa unapakaga. Nafsi ukitaka kuiokoa. Wengine wanaokoa nafsi zao nini? Anaogopa kushuhudia watu Yesu. Wapo kina mama wenzangu na dada wenzangu wanakuja inbox, wako wachache, sio wengi. Wanakuja inbox, wanakuja wengine wanatoa message huku eti mwanamke hutakiwi kuhubiri, sijui kufundisha. Mpendwa, tumeambiwa tuende ulimwenguni kote tukaihubiri Injili. Mwanamke alikatazwa kuwa na kusimamia kanisa na wako wanaume, yeye ni mchungaji. Mimi ndio ninachokielewa kwenye maandiko. Ndicho maana kwenye Biblia askofu anaambiwa ni mme wa mke mmoja. Sasa tuendelee, wala hayo mimi sitafuatilia sana. Tushikilie hiki.
Usiogope kushuhudia watu kuhusu Yesu. Utasemaje siku ya mwisho? Uliokoka ukawa ni spy, undercover, wa maficho. Umeokoka wewe wa maficho. Waambie ndugu, jamaa, rafiki. Ukiulizwa swali, mimi huku nchi za nje watu huwa na sana sana watu walio machua, watu wazima. Sasa andiko hilo tunaambiwa, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu, yaani umezama ndani ya Bwana Yesu, yaani vipaumbele vyako umeacha yote, umemfuata Yesu. Kuacha yote haina maana uache kuishi hapa duniani, haina maana uache kutimiza wajibu wako, haina maana usijaribu kuboresha maisha yako ili kwa sababu umeokoka. Hapana, bali unakana nafsi yako. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanapendeza nafsi yako lakini hayampendezi Mungu, unaachana nayo. Ina maana unaacha kiburi au you put your pride down, unaweka kiburi chako chini kwamba Bwana, hapana, hii kitu lazima nikishughulikie, hii hali lazima nishughulikie. Unajua watu wa Mungu wanasahau mara nyingi, mara nyingi mtu akiwa amefungwa kwenye eneo fulani, kuna utata katika kuingia mbinguni. Ukikumbuka hilo, utajua utaacha kufanyia mzaha hili jambo. Utaacha yale maneno ya kujifariji kwamba hamna shida, mimi naenda tu mbinguni. Una uhakika? Hakikisha una uhakika kwamba kifungo unachopitia ni mapenzi ya Mungu. Na sio kwamba tunung'unike, kwa sababu kuna wengine watakuwa kama Lazaro, ni kweli wataingia mbinguni kama Lazaro, wapo. Lakini hakikisha umesimamia kila andiko. Hakikisha uko sawa na Bwana katika yote, katika yote, katika yote. Upungukiwe na mahali. Hakikisha unajua kabisa kwamba unaelewa Mungu anakusemesha nini kuhusu wewe maisha yako. Anataka utimize nini? Amekuokoa kwa ajili gani? Ile kazi aliyokuitia uhakikishe umeitimiza. Ni afadhali akukute unyakuo uje, lakini umeng'ang'ana. Yaani wewe ina maana siku yako muda mwingi unafanya shughuli zako, lakini unaishi maisha ya utakaso, unatubu, unajikana. Utafunga siku zingine utakazoongozwa, zingine utakuwa unaishi hali ya utaua, unajikana, unachunga nafsi yako, fikra zako, mawazo yako. Timotheo 2 mstari wa pili mstari wa 26, sura ya pili mstari wa 26 anasema wapate tena fahamu zao na kutoka katika mtego wa Ibilisi ambao hao wametegwa naye hata kuyafanya mapenzi yake. Ufahamu kama unaupata, ina maana ufahamu ulipotea. Ina maana kuna mahali tulidanganyika, kuna mahali tulikosa maarifa, kuna mahali tulipungukiwa na katika fahamu zetu. Kutoka katika mtego wa Ibilisi, hali ya dhambi, hali ya kufungwa, hali ya mateso. Hakikisha haupo kwenye mtego wa Ibilisi. Hakikisha ni mapenzi ya Mungu unachopitia. Lakini chini ya hapo unakuta shetani anakuinulia mtego kupitia mtu wa karibu, anakupitia jaribu kupitia mtu wa karibu. Kutokana na lile jaribu unapata hasira, unapata uchungu, unapata kisasi. Dhambi zinainuka kutoka pale. Unakuwa katika hali ya kutokusamehe, unawaza tu mabaya. Haina maana mimi ninayeongea na wewe au sisi tuliookoka eti mimi ni juu sana kiroho kuliko wewe. Hakuna. Mradi ninaamka na ninapumua. Kuna mahali natakiwa kutengeneza na Bwana. Kuna mahali natakiwa kunyoosha na Bwana. Kuna bado nadaiwa na Bwana nifanye kitu kwa ajili ya shamba, katika shamba lake. Kuna kitu nimeitiwa. Ndio maana kila mtu asimame na vile alivyoitwa. Shuhudia watu, fundisha watu neno, watoto wa nyumbani, watoto wako wafundishe mapema, usije baadaye ukapata ukajuta, au baadaye ukawa shida kuwavuta kwa Yesu ni kwa gharama kubwa zaidi, kwa maana wameshakuwa, wana maamuzi yao, wana maisha yao. Hakikisha umetimiza kabisa. Una mtu wa karibu ni makwazo kwako, labda ni mume, Mama mwenzangu, mume ambaye hajaokoka, hataki kuokoka, haoni umuhimu wa kuokoka, tena anakuletea wewe mateso, hakikisha umetimiza upande wako 100%. Kwa sababu hapo kuna hatari shetani akamtumia huyo mtu wa karibu, huyo mume anayekukwaza, akuzuie wewe usiingie mbinguni. Ujua ni mapito tunapita tu hapa duniani. Ni magumu, mengine ni magumu sana. Ni machungu sana. Ina maana uwe karibu sana na Bwana. Mwambie Bwana Yesu nishike, Bwana Yesu nisaidie, Bwana Yesu nipe hekima. Hili ninafanya nini? Hapa ninafanyaje? Na utaona Roho wa Mungu, dhamira yako ndani yako, unasoma neno vizuri, dhamira yako itakuwa inaongozwa sawa sawa kama umejaa neno, kama unatia makini neno la Mungu. Ila kufunguliwa kuna gharama. Gharama. Kujikaribisha karibu na Bwana, upokee wokovu sawa sawa. Wengi ninawaambiaga na nitarudia, hakuna dini wala dhehebu litampeleka mtu mbinguni. Hakuna. Ni jinsi ulivyotii neno la Mungu, jinsi ulivyojua maandiko na kuyatii. Madhehebu, makanisa ni muhimu sana sana. Tumeamriwa tusiache kukusanyika katika makusanyiko ya watakatifu. Lakini usishikilie dini kwa sababu ulizaliwa kwenye hiyo dini ukajikuta umeacha kutii neno la Mungu ukakosa mbingu. Nawaambiaga watu usikubali kuteseka hapa duniani ukaja ukateseka tena milele kwenye moto wa jehanamu. We mshike Yesu. Tembea na Yesu. Acha Yesu akuoneshe, akufundishe unapitaje hapo. Mradi uhakikisha unapita kwa utakatifu, kwa gharama yoyote ile. Tii neno. Na katika kupita, waliokuzunguka kama wako hawajaokoka, usijione wewe wa kiroho. Mimi huwa najitahidi na huwa natubu kila siku. Mungu, naomba natubu kama nilijihesabia haki, kama nilimhukumu mtu. Hatuwezi kujiona sisi ni wa kiroho kuliko wengine. Ni neema tu, hichi kidogo tunachokifahamu kuwa katika hii njia ni neema tu. Ni neema. Kwa hiyo gharama ipo katika kufunguliwa. Usitake shortcut za kwenda kwa waganga kienyeji. Of course hapo hujaokoka. Au yani hapo umerudi nyuma. Ukikanyaga tu kwa mganga kienyeji, jina limefutwa kwenye kitabu cha uzima. Ninavyoelewa mimi. Unaenda kwa mtu anakupa maji, mafuta. Hizo zote ni shortcut. Ina maana imani yako haitoki kwenye neno la Mungu, inatoka kwenye neno la Mungu, inahama kutoka kwa Yesu Kristo aliyekuokoa na neno lake, inaenda kwa vile vitu ulivyopewa na yule mtumishi wa Mungu. Hizo ni ibada za sanamu. Hayo ni machukizo mbele za Bwana. Hiyo ni kukaribisha mapepo. Yaani yale uliokuwa yanakutesa, unaongeza mengine zaidi, mabaya zaidi. Unajiondolea mwenyewe msaada wa Bwana Yesu. Manake Roho Mtakatifu itafikia, atakutenga, atakaa mbali na wewe, malaika watakaa mbali na wewe, watakatifu, ni utakuwa katikati ya adui shetani anakupelekesha. Usitafute shortcut. Kanisa ambalo hawatunzi utakatifu, mpendwa, achana nalo. Wanavaa ma makeup, ma lipstick, achana nalo nakwambia. Utasikia sauti yangu hii. Achana nalo. Hakuna siku hizi injili ya kucompromise ni hatari. Kwa sababu hao watu ni utata wa kuingia mbinguni upo. Usiombe unyakuo ukaja ukabaki. Ati sasa hivi iwe ngumu kuacha hivyo vitu vya nje, mapambo, manywele bandia, marasta, ma makeup, nguo sketi tight nini, una dhambi za unasababisha watu wanazini na macho yao kikuangalia, eti uzanie unyakuo ukitokea, eti wanaobaki jinsi wanavyokoka na mateso, unakatwa hapa, unataka Yesu, unakatwa hapa, ndio utaweza. Usijidanganye. Usijidanganye. Kuokoka kuna raha sana. Kuokoka kuna raha sana. Ukielewa kile unachokipambania, ukielewa kile unachokitafuta, kuna raha sana. Kuwa na uwepo wa Bwana kuna amani na raha na furaha sana. Kupitia majaribu, lakini unajua hapa Yesu alishasema amenishindia. Wewe unakaa katika utakaso tu ili Bwana aweze kukutengenezea njia. Kuna amani na raha sana. Hivyo chukua hatua inayotakiwa kufunguliwa. Unatakiwa ufunge, uombe. Urudi tena ushiriki maombi ya kufunguliwa, ndio tafuta mtumishi wa Mungu wa kweli, ushiriki maombi ya kufunguliwa, na baada ya hapo Kufunguliwa kwingine kuna kufunguliwa kwa haraka kutokana na nguvu ya Mungu iliyo kwa yule mtumishi, nguvu ya Mungu iliyo kwenye yale madhabahu, aina ya kifungo ulicho nacho, kama umetimiza vigezo vya kufunguliwa. Kuna mwingine unatakiwa ufunguliwe lakini hujakiri dhambi. Umefungwa kwa sababu uliingia maagano fulani, ulifanya vitu fulani, dhambi, machukizo mbele za Bwana. Usidanganyike kwamba wewe mwenyewe ukipiga magoti yameisha. Tafuta mtumishi wa Mungu wa kweli, ukiri, uweze kufunguliwa. Kwa kufunguliwa ni kwa wakati wa Bwana, njia ya Bwana, whether ni haraka au polepole, ng'ang'ana kwenye ile njia. Njia ya utakaso, njia ya kutafuta kufunguliwa, na hata ukiwa umefunguliwa ujue una hatari kabisa. Ile pepo, neno la Mungu lilisemaje? Neno lile pepo lililokuwepo mwanzoni, likiona kuna nafasi, anaenda anachukua mengine saba, anarudi, anakaa. Na pia tusimdhihaki Mungu. Usiwe mtu wewe wa kutubu tubu kila siku, unaanguka kila siku, na unarudi nyuma kila siku. Bwana Yesu hadhihakiwi. Tubu kwa kumaanisha, kwa machozi, pambana. Tuliambiwa jicho likitushawishi, likiwa ni kikwazo tulitoe. Mkono tukate. Sasa kubali kulipia gharama. Kubali kulipia gharama. Kwa kifupi, hiyo ndio ujumbe wa leo. Kwa wale ambao wanaona mchungaji wao, kuna mtu alisema huko akatoa comment, mchungaji wao alisema sijui yani mpendwa, wala sitajibu maswali yoyote, comment zote za ubishi. Kwa kweli muda umeisha. Muda umekwisha, hizi ni siku za mwisho. Bwana Yesu awabariki wote. Ninaamini kila mtu atapokea sawa sawa na mapenzi ya Bwana. Usichoke mama mwenzangu, usichoke binti wa Yesu, usichoke kijana katika Bwana, usichoke. Tafute Yesu kweli kweli. Sikia moyoni mwako katika hilo unalopitia, unatakiwa ufunge kiasi gani. Isipite wiki hujafunga angalau mara mbili kwa wiki. Mara mbili angalau. Kila mtu anaongozwa alivyoongozwa. Kanisani kwenu kunaweza kuna program fulani, lakini uwe na program ya kwako ya kufunga. Ijumaa wengi wanafanya mikesha. Wengine wana mikesha katikati ya wiki. Mwingine anapenda afunge juu, ameongozwa afunge Jumanne. Sababu Jumanne inajulikana kuna mambo mengi ya giza yanafanyika. Mwingine Jumatatu ndio mwanzo wa wiki. Mwingine Ijumaa, wengi wanafunga Ijumaa. Usipitwe. Kwa wengine unakuta ni rahisi, Jumapili ile ni siku ya ibada, anataka aende katika ibada, yuko katika hali ya kupokea. Kwa hiyo anaamua mimi siku ya ibada nafunga. Kwa hiyo Mungu, Bwana Yesu akuongoze. Jinsi ambavyo tunawaombea wanaosikiliza message za channel hii, tunaomba Bwana Yesu akutane na wewe, Roho Mtakatifu akutane na wewe, akuongoze, akushike mkono kwa safari yako. Hii ni individual journey. Japo tunashikana mkono, tunapeana moyo na makanisa yapo ya kutujenga, lakini ni safari ya mtu binafsi na binafsi. Mme anaenda kivyake safari kwa Yesu, mke anaenda kivyake, atasimama siku ya hukumu, japo wote wanasaidiana, wanaombeana. Mama ataenda kivyake, mtoto ataenda kivyake, japo wanasapotiana, wanafundishana neno la Mungu, wanapeana moyo. Dada, kaka, hivyo hivyo. Kwa hiyo pambana, kumbuka kufunguliwa kuna gharama, na ukubali kufunguliwa. Na pia watoto wako kufunguliwa, ndugu zako wa karibu kufunguliwa kuna gharama. Lipia hiyo gharama ili Bwana Yesu hata kuja kukudai damu yao siku ya mwisho. Utakuta kuna mtu baadaye atafunguliwa kwa sababu ya gharama aliyolipia. Gharama gani? Kufunga, kuomba, kutoa sadaka, dhabihu kwa niaba yao. Vyote hivyo na vingine, unasoma neno, unawashirikisha neno, zote hizo ni gharama. Tunza utakatifu ili uwe na mamlaka mbele za Bwana. Zote hizo ni gharama. Ubarikiwe. Siwezi kuyasema yote kwa siku moja. Bwana Yesu akubariki, akushike mkono katika hii safari. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Ubarikiwe.